Karibu Tuzo Online.
Naam, sasa ni rasmi, shangwe hilo ni la mashabiki baada ya kupata ruhusa ya kuweza kuingia ndani kushuhudia dabi, baada ya polisi pia kusogea hapa. Bila shaka unaona mizuka hiyo, watu wana hamu kwelikweli ya kwenda kuishuhudia dabi hapa Benjamin Mkapa. Utaratibu lazima wakaguliwe. Mashabiki sasa wanaruhusiwa na wanaenda kuingia rasmi uwanjani. Kariakoo Derby ni saa 1:15 za usiku kwa mujibu wa ratiba, licha ya yale mengine ambayo yanaendelea. Yanga wakisema kama mechi haipo leo basi hawaitambui siku nyingine yeyote ile, lakini Simba wao wakisema hawatashiriki hii mechi ya leo. Wala foleni za wananchi hawa wakiwa wanaingia ndani, wananchi pamoja na mashabiki wa Simba wote kwa pamoja wapo hapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo siku ya hii leo. Na unaweza kuona ni kwa kiasi gani watu wana hamu na dabi licha ya yale yote yanayoendelea nje ya uwanja, lakini hawa wote wamejitokeza na wapo tayari kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo wa hii leo. Ukaguzi kwa ajili ya ulinzi na usalama wa kila ambaye anaingia humu ndani unaendelea hapo kwa skauti hao, lakini mashabiki ndio kama hivyo wakiwa wanaendelea kupanga foleni na kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Swali linalobaki ni je, mambo yataenda kama ambavyo hawa wanaoingia wana imani kwamba yatakuwa, kwa maana ya kwamba mechi kufanyika majira hayo ya saa 1, au mambo yatakuwa tofauti? Ni jambo la kusubiri na kuona hali itakavyokuwa, na sisi tupo kwa ajili ya kujuza, kuhakikisha yote yanayotokea hapa haupitwi na jambo lolote lile. Kwa historia mechi ambazo zimechezwa Machi 8, Simba ameshinda mara moja ndani ya hii miaka 10, lakini pia Yanga ameshinda mara moja. Simba alishinda 2015 na Yanga akashinda 2020. Zote zikiwa ni Machi 8, na wote kila mmoja akiwa na zuka wana Simba hao na wananchi, kila mmoja sema 3, huyu anaonyesha 4. Kila mmoja anaonyesha kile ambacho anaamini timu yake itaenda kukifanya siku ya hii leo. Nilikuwa nakujuza historia ya dabi Machi 8, na ni kama imetokea kila baada ya miaka 5. Ilitokea mwaka 2015, ikatokea mwaka 2020 na sasa ni 2025. Kwa mara nyingine tena ni dabi inaenda kufanyika.
Hawa hapa wanalunyasi wanaenda mapema kabisa, mchezo ni saa
Ubishani wa hapa na pale pia unaendelea kuhusiana na kile ambacho kilitokea hapo jana. Kila mtu anamuuliza mwenzake mambo yalitokea saa ngapi, ilianza saa ngapi? Kila mmoja anajitetea kivyake. Bwana, unaweza ukatuandikia utabiri wako Kama mechi ipo, nani ambaye unaona akienda kuibuka na ushindi siku ya hii leo? Kariakoo Derby, moja ya dabi kubwa kabisa barani Afrika, moja ya dabi ambazo zinaheshimika na zikiifanya ligi ya Tanzania kuwa miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika. Kivyake. Bwana, unaweza ukatuandikia utabiri wako kama mechi ipo, nani ambaye unaona akienda kuibuka na ushindi siku ya hii leo? Kariakoo Derby, moja ya dabi kubwa kabisa barani Afrika, moja ya dabi ambazo zinaheshimika na zikiifanya ligi ya Tanzania kuwa miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika.